Ghetto liberation. Ghetto liberation. Shukran sana. Shukran. Kwanza ndio mmesikia mimi ni Makolonde, na kwa wale wenye wanajua tumefanya sana na Gaucho. Na kwanza I want to recognize group zote zenye ziko hapa. Hii ni mchanganyiko. Kuna bunge la wananchi from Nairobi County including the leaders. Kuna youth leaders from political parties kutoka mashinani. Kuna vijana wa mtaa, kuna organization. So ile kitu yenye inatuleta pamoja ni kuwa si wote ni wanageto. Ama kuna babi hapa? Sisi ni wanageto na tumekuja tujiongelelee kulingana na venye kuko. Imebidi sasa sisi kama wanageto tukuje tuangalie suluhu ni gani, or njia at least, hata kama tuna suluhu, njia ni gani? Kwa saizi ukitembea huko mashinani, utembee vijiji, utarealize watu hope ni kaa imeisha. Unacheki? Ukiuliza msee, mazee penye life imemfikisha, ni kaa hakuna hope. Ama ni mimi ndio nimetembea vijiji different? Ukiangalia uchumi, hata mzee hataki hiyo story. Unacheki? Wamama anaangalia hivi, anacheki mtoi, school fees, nini nini. Vijana, story na kazi hata walisahau. Unaona? Siku hizi hata msee unaweza yeye ndo amesota kukuliko. Unacheki? So imekuwa ngumu. Ndio tukasema badala ya kukaa, afadhali tutoke nje, tuanze shughuli, tusemezane, tucheki ni vipi na sisi stake yetu ni gani. Unacheki? Na kwa wale wenye wamefuatilia wameona kiongozi hapa amekuwa akijaribu. Tumezunguka, tulianza kuzunguka last year mwezi wa 9, just to give a small history. Tulianza immediately after zile election, tukaanza kuzunguka kucheki venye kunaenda. Then tukiwa katika hii journey pia tukajoin other partners, unacheki, na wakakuja tukakuwa pamoja, tukazunguka nao tukipush issue za cost of living including other issues zenye pia walikuwa nazo on the table. Ikafika issue za bipartisan nini nini, but ikafika venye ilifika. Saizi kuna giza, hakuna msee anajua mbele kuko aje. Then saizi sasa ikabidi tena tuamue tu take a step back, tuseme tulianza kwa grassroots. Ni muhimu pia kurudi kwa grassroots, alafu tuone venye tunaweza fanya. Na because Nairobi ndo headquarter na mcheza kwao hutuzwa, ndio maana tukasema tuanzie Nairobi na tuanze mtaa, cause ndo mtaa ya Gaucho, si ndivyo? Ama ni uongo? Si hapa ndo kwa mtaa ya Gaucho? Si nyinyi ndo mmemlea? Cause nikicheki hivi nacheki mabrother zake, nacheki mabro zake, nacheki masista zake. So hii shughuli haitaishia hapa na si ya siku moja. Hii tunaanzia hapa, then tutazunguka Kenya mzima if possible, then tena tutarudi hapa tukimalizia na tukimake declaration wanageto wameamuaje. So without kwenda sana na isiwe nikaa nilikuja kupreach. Unacheki ni church peke yake ndo pastor huwa akishashika mic, hata aseme aje, wewe kazi ni kusema amen. Hata akosee aseme the wrong scriptures, wewe ni kusema amen, uombe uishie home. Hii si hivyo. So mkiniruhusu nitaalika Kiberenge. Kiberenge ni leader na pia kwa bunge la wananchi, because Gaucho ako na kofia mingi, one of them being president wa bunge la wananchi. Kiberenge ndo deputy wake kwa bunge la mwananchi. So nitamwalika na yeye ndo atakuwa the next session, itakuwa mtapewa chance because tumekuja consultative forum kuconsult. Usiogope, usione kamera uone oh sijui nini nini nini, wewe jiongelelee, sawa? Zile issues, zile shida, zile nini, wacha ziwe on record. Huwa wana ghetto hivi ndo huwa ndo wanafikiria hivi, ndo wanaona inafaa ifanywe.
Si mwanzo wa kutatua shida ni kujua shida. So first jiongelelee tu kabisa, ufungue roho, then hata hiyo session, after hiyo session ndo sasa viongozi, kawe ni kiongozi na mjaongea na Gaucho, atawape chance. Viongozi watajiongelelea pia, then baadaye Gaucho atamalizia. Tuna hope tutafanya hii shughuli in the next 1 hour and a half tutakuwa tumemaliza. So ukipewa chance ya kuongea, jaribu 1 minute, 2 minutes, alafu unape mwenzako. Ghetto liberation. Ghetto liberation. Ghetto liberation. Shukran sana. Karibu kijana.